Tuko sawa? Yes, mimi naitwa Kasamalu, niko na Mo Dozen, rais wa Kuyumba. Bre, ni aje?
Kama kawa mzee wangu, vipi?
Harakati.
Harakati fresh uko mjini?
Taenda wapi ndugu yangu zaidi ya kuwa mjini hapa hapa?
Na kuona mzee unang'aa. Big up sana. Pia hongera kwa kuwa na afya njema.
Asante sana, Mungu mkubwa sana, uongo.
Yeah, real kabisa. Mungu mkubwa, tumshukuru yeye.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa kati. Ulipokeaje taarifa ya Harmonize kwanza kumsamehe Ibra ile bilioni 1 as a brother ambao matokeo Mtwara na nini?
Lazima msamehe mwanangu kwa sababu Harmonize na Ibra ni ndugu wale. Nikisema ni ndugu namaanisha ni watu ambao wametoka mkoa mmoja, ni watu ambao ni kabila moja, ni watu ambao wanaishi vijiji vimoja naweza nikasema, kwa sababu kijiji cha Harmonize na kijiji cha Ibra mimi naweza kusema havijatofautiana. Kwa hiyo leo hii ukimdai mtu shilingi bilioni 1, hali ya kwamba hata wewe mwenyewe kwenye akaunti yako ikiangaliwa sijui kama bilioni 1 ipo. Sijui unanielewa vizuri. Kwa maana sasa mimi ninavyoona alichokifanya Hamo, amefanya jambo zuri sana. Tena ni zuri na ni zuri, nampendeza hata Mungu, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye lebo aliyotoka kule hakudaiwa hiyo pesa. Hiyo pesa ni pesa nyingi sana bro. Nikisema pesa bilioni 1 inaizungumzia shilingi ngapi? Kaso hata wewe nikuuliza akaunti yako inasoma shilingi ngapi?
Mimi na kibunda kidogo.
Zia, unaona sasa. Kwa hiyo kwa Ibra ni ngumu sana kuitoa. So bilioni, hata angemwambia milioni 300 asingeweza kutoa, kwa sababu muziki wetu wa Bongo sisi tunaujua wenyewe faza. Yeah.
Jana Diamond alifanya press conference, alizungumza na waandishi wa habari akasema ukiona mpaka amemdai mtu pesa basi huyo msanii alikuwa jeuri. Na ndio maana ambao soma jeuri wamewasamehe kama vile Mbosso na Lavalava. Do you think kweli Harmonize alikuwa jeuri kwa Diamond mpaka Diamond kumchajisha kiasi cha fedha hizo?
Mimi siamini kama ilikuwa jeuri, lakini naweza nikarudi kwenye pointi ni kwenye biashara. Biashara yoyote bro, ukiwekana na mtu mkataba lazima ufuate ule mkataba. Na mkataba ule haukuja wenyewe, mkataba umesainiwa na wazazi na ndugu na familia, kampuni. Kwa hiyo ukizungumzia biashara ni kitu maelewano, sio kama ni jeuri. Mimi swala nilozungumzia Diamond kusema kwamba ni jeuri, naweza nikasema ni uongo, kwa sababu ile ni business. Mimi narudi kwenye point, ile ni business. Business lazima iende kwa makubaliano kama mkataba wa mwanzo ulivyokuwa unazungumza. Yeah.
Kwa hiyo makubaliano yako sahihi kwao.
Makubaliano yako sahihi, ile ni biashara bro. Ni sawa sana mimi. Si unakumbuka siku moja ulikuja pale home ukakutana na wasanii, kwambia Mo, hao vipi unasimamia? Nikamwambia ya tunasimamia, lakini kuna mikataba, baadhi ya mikataba tumeandikishana. Kwa hiyo iko hivyo, ni business. Hakuna mtu ataweza akawekeza pesa yake afu baadaye mtu amwachie tu bure bure, ni uongo bro. Lazima roho ikuume. Hata mwenyewe kuna watu wasanii, baadhi ya wasanii nimewasimamia na nimeweka pesa yangu mingi. So kama mtu anaondoka lazima roho iniume, kwa sababu nimewekeza pesa nyingi, ni lazima nipunguzie. Kama atashindwa kulipa yote, lakini ni lazima aipunguze. Kwa hiyo kwa Harmonize alikuwa yuko sahihi kumdai Ibra ile pesa kwa sababu amemsimamia. Sisi tumeanza kumjua Ibra kwa kupitia Harmonize. Sasa hatukufahamu mikataba wao waliwekeana vipi. So unanielewa? Na ye mwenyewe mwanzo alikuwa anampresent Ibra kama mdogo wake, hakumpresent kama msanii wake, si kama unaikumbuka. Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna mambo mengi. Umesikia wimbo wa Oscar Oscar?
Kwa kweli sikufuatilia chochote kwa sababu mwenyewe sikuwa kiafya siko sawa. Mambo kidogo yamenitinga. Sijajua, labda unitaarifu na naweza nikalielezea.
No, Oscar Oscar ametoa wimbo. Lakini wimbo wake BASATA amesema wimbo uchezwe saa 8 kuanzia saa 6 za usiku. Ni wimbo wa kiutu uzima. Kuna haja ya hizi nyimbo pia kuendelea kuruhusiwa ambazo kwa sababu kwa nyimbo nyingine mtu anaweza kuwa anaimba kwa sababu ya watu wazima tu. Wanachokifanya BASATA ni sahihi kuwaruhusu watu ambao mnaimba nyimbo za kiutu uzima kuziachia ziende kiutu uzima utu uzima.
Maudhui yake yakoje? Maana BASATA wana akili timamu na ni walezi wetu. Ni lazima waangalie maudhui. Na kwa nini wanaruhusu ngoma nyimbo ipigwe saa 6 usiku au saa 8 usiku? Labda kuna maudhui ambayo yamezungumzika mle ndani hayako sahihi. Na ndio maana mimi narudi kwenye pointi yangu. Hebu wasanii wakubwa waendelee kuwafuatilia wasanii wachanga, wasanii wadogo wasiwadharau, wala wasiwashike pesa nyingi kwa sababu brand yao ni ndogo. Kwa nini nazungumza hivyo mzee? Japo umeniuliza swali na mimi inabidi nikurudishe nyuma kidogo. Kwa mtu ambaye anajitafuta, kwa mfano kama Mo Dozen anajitafuta, siwezi nikatoa nyimbo mbovu ambayo haiwezi kusikilizwa na jamii.
Unajua, kwa hiyo mimi naweza nikarudi kwenye point, naona Oscar atakuwa ameishiwa mashairi. Uweze ukatengeneza nyimbo ikashinda ikasikilizwa usiku tu, inakuwa ni yani ni kuto kufikiria, mimi naweza nikaona. Kwa hiyo BASATA wako sahihi kusema nyimbo ipigwe saa 8 usiku. Na kwa nini wasema si bora tuwaifungie tu, kwa sababu saa 8 usiku unamkuta hata muda saa 6 usiku.
Saa 6 ya usiku.
Saa 6 usiku mzee, unazungumzia kwamba watoto wamelala, si ndio?
Na naye amesema pale nyimbo yangu ni ya watu wazima tu.
Si sahihi, haiko sahihi.
Amekosea?
Amekosea tena sana kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, watu wanataka kusikiliza alichokiimba mle. Na sasa hivi asikufiche mtu, watoto ndo wanakuwa wanakariri nyimbo mwanzo mpaka mwisho. So unavyosema watu wazima, watu wazima wengine wako busy na maisha yao bro. Yeah, unavyosema watu wazima ndo wasikize saa 6 usiku na kuendelea. Sasa unakuwa sasa kuna baadhi ya fans wako unawapoteza, unajua. Na muziki mara nyingi sana wanaosikiliza ni wa kina dada na vijana wadogo wadogo hawa. Sasa wazee wengine mara nyingi wako busy sana na maisha. Kwa hiyo Oscar hayuko sawa.
Hayuko.
Hayuko sawa kwa kweli. Yaani tayari kashaanza kuwapoteza mashabiki zake wengine ambao walikuwa wanamfuatilia nyuma. Kwa sababu yeye anakuwa kwambia kila mtu yule jamaa nyimbo zake watu wanasikiza usiku tu. Sasa ni tayari kashaweka makataba, yani naweza kusema maneno nasema matabaka. Sasa yeye tayari sio kioo cha jamii, ushajitoa kwenye kioo cha jamii.
Okay.
Yeah.
Sawa, pengine ungetamani kuona Diamond anafanya nini kwenye kusaidia wasanii, kwa sababu jana amezungumza kwamba yeye anasaidia wasanii. Hata makato yake ambayo anaweka kwa wasanii ni madogo sana compare na sehemu nyingine. Ungetamani Diamond aboreshe kitu gani kwa wasanii?
Mi kwa Diamond ningemshauri labda ningekutana naye live hivi. Diamond ningemshauri awasaidie hao wasanii ambao wanachipukia sasa hivi, waendelee kuwasupport, lakini pia asiwekee mikakati mikubwa. Nikisema mikakati mikubwa namaanisha mikataba yenye kushindwa yani baadaye mtu, yani unajua sisi binadamu kuna sometimes kuna changamoto ambazo zinatutokea. Sasa unapompangia mtu bana, sikiliza tunafanya hivi na hivi, inabidi mikataba yake iwe mepesi kusudi hata yule mtu baadaye akiweza kuondoka aweze kuondoka kiurahisi bila kupingwa pingwa. Mimi ningemshauri mikataba yake ailegeze tena, ailegeze sana. Kama unaamua kumsupport mtu basi msupport kwa roho moja, hata baadaye akiamua kuondoka na yeye aende aweze kwenda kujitafuta. Si umeona Harmonize amechukuliwa milioni 600 kama sikosei, mimi nanukuu japo sina ushahidi. Sasa analipiza machungu yake kwa Ibraah. Kwa nini yeye anadai kwamba mimi mwenyewe nimetozwa milioni 600? Sasa mwenzetu akaongeza na 400 ikawa bilioni. Bro, sasa tayari ni anatengeneza mazingira kwamba kumbe nikitengeneza hivi na mimi nitaenda kumtengeneza mtu mwingine. Tayari ni makosa makubwa sana, sio kumsupport mtu hapo. Hapo unaharibu bro. Yeah. Kwa hiyo mimi ningeona Diamond mikataba yake anaonekana na wasanii hao wachanga ambao anawasupport, atumie vigezo ambavyo va simple, ambavyo hata mtu baadaye akiweza kuondoka aweze kuondoka kwa roho, aseme da, mimi nimesupport mpaka nafika hatua hii, nimesapotiwa na Diamondplatnumz au nimesapotiwa na Zuchu au nimesapotiwa na mtu fulani. Lakini unapomwekea mtu mikakati mikubwa bro, hata baadaye ashindwe, yani mtu anakuta da, inakuwa kama vile umemfunga jela bana wakati uko uraiani. Mimi ningeona afanye hivyo, itakuwa ni sahihi zaidi.
Sawa, pengine mtu anaweza kana anajiuliza, Mo Dozen sasa hivi ngoma yako ipi ambayo inafanya vizuri na unaiaminia licha ya wote kutoa review zako kwa wasanii, ambao tukifanyia review ngoma yako mpya tunasema iko sahihi?
Ngoma yangu kubwa, nashukuru Mungu, support ninayopata ni kubwa sana mjengoni hapo. Ngoma yangu kubwa inayofanya vizuri ni Mke Wangu. Ni ngoma ambayo naiaminia kesho na miende, yani hata nikifanya ngoma nyingine kubwa ila ile siwezi kuisahau kwa sababu imenipa connection baadhi ya wasanii, na kuna baadhi wamependa ile story niliyoizungumzia pale, na wengine wanaitumia kama movie. Zoi kama mimi sasa hivi Mkojani alinicheka, akaniambia Mo, nimeangalia nyimbo yako hii inaitwa Mke Wangu, naomba niitengenezee kama story ya movie. Lakini katika kuitengenezea story ya movie nataka nikuchukue na hata wewe mwenyewe uicheze. Mimi sina experience ya kucheza movie, lakini ni jinsi gani mtu ame appreciate nilichokifanya. Ni kwamba ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo yani bado inaendelea kunipa connection. Hata pia video yake ukiiangalia Mke Wangu ni ngoma ambayo imeninyanyua na imeniweka hazi kama msanii, tofauti na zile video zetu za mtaani ambazo za kurashirashi. Nikizungumza video za kurashirashi, Namaanisha video ambayo haina kiwango, haina quality, audio kali, lakini video inakuwa hata ukiileta Clouds hawezi kuicheza kwa sababu haina quality, haina yani iko hivyo yani. Kwa hiyo ngoma ya mke wangu imenisababisha mpaka leo hii hata wewe mwenyewe unanioji kwa sababu ya ngoma ya mke wangu ni kali na watu wengi wanakuwa wanaisikiliza. Na Boomplay naona sasa hivi inasogeza sana. Audiomack inasogeza sana. Kwa hiyo unaona kuna hatua nitafika na mimi baadaye nitakuja kujifanya, bana, hii ngoma ya mke wangu imenilipa mamilioni. So na appreciate na mimi mwenyewe pia naikubali sana sana kwa sababu ni ngoma ambayo naona kama ndio imeshanitoa. Ukiachana na ngoma ya Mjini Mipango pia, lakini ngoma ya mke wangu ni kali sana kwangu mimi.
Sawa. Una wimbo wako mmoja unaitwa Ameniokota. Nimepatia?
Of course,
Ameniokota au nimeokota?
ameniokota pia ni ngoma ambayo nimeitengeneza kama kimasela masiala tu. Ile beat alitengeneza frame, alitengeneza Dani Kili Music alitengeneza ile frame ile, lakini baadaye akabenga akaifanyia mandunga pale, tukawa tunaimba kama masiala tu, lakini ikaja kuwa ngoma kali, ngoma ambayo nao pia nikajaribu kuishuti na director sasa hivi anayenisimamia ni Ngota. Nadhani Ngota una ya Ngota kashuti Ngota, lakini pia kuna ufundi mwanangu ameweka nani huyu Mauzo Machata, pia kuna unyamake pia karekebisha.
Ile pia ameshuti ngota ile.
Kwa hiyo nao pia inaanza kunisogeza, lakini yote na yote mke wangu ndio imesababisha na ameniokota ichukuliwe. Yeah.
Sawa, nataka tumalize na haya machache. Wewe ulikuwa na Arebo na wasimamia wasanii wako. Wakati unatoka ulitoza shilingi ngapi?
Ah bro, ni mwanangu, yani hawa wasanii I say si nikwambieje mzee wangu.
Uliwatoza kwa watoza?
Siwezi kuwatoza hela kwa sababu mimi nimeamua kuwa support. Ndio maana nilikuwa naongea na Diamond kama naamua, kwa sababu ni biashara, aendelee kuwa support kwa mikataba ambayo ya simple. So mikataba ile ya kumwekea mtu zatiti kwamba hata kutoka ashindwe kutoka, afu mwisho wake inakuwa ni vita, ugomvi, mnashindwa kusalimiana. Mimi wasanii nilikuwa nasimamia nilikuwa kwa ajili ya kuwa support talent zao. Alafu kitu ambacho kingine ukifahamu, tujaribu sana kuishi na hawa wasanii wadogodogo hawa. Hawa wasanii wadogodogo wana content kubwa sana. Na ndio maana unakuta msanii mkubwa unakuta hana kitu cha kuimba. Akisikia ngoma, Mo Dozen leo kaimba nyimbo fulani bana, bro naomba tufanye remix, kwa sababu hana kitu. Kwa hiyo ukifanya remix na msanii mdogo kwa sasa hivi ambaye hafikirii na daiwa kodi sijui nini na vitu vinginevyo, watoto wadogo wana vitu vingi, tuendelee kuwa support na tuendelee kuwatumia. Wale ndo wanaweza kuleta madini mazuri tofauti na wasanii ambao sasa hivi ukimsikiliza msanii mkubwa sasa hivi ukamsikiliza na msanii mdogo, ukiweka audio zao mbili, yule ataenda kwa sababu ana brand kubwa, lakini huyu mdogo huwezi kumsikiliza kwa sababu hana brand, lakini ana madini mazuri, na ukisikiliza kwa makini unaweza kusema huyu dogo ametunga. Sio, unanielewa vizuri? Bila hata kumkera mtu, bila si ngoma kupigwa saa 6 usiku. Sio, hiyo ni limit ambazo unamtoa mtu mood, shabiki unamtoa kwenye mood mzee. Yeah.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Pengine unafikiri kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwa Mo Dozen na wasanii wengine hawana, yeye anacho pia?
Kitu ambacho hakijui, Mo Dozen ana studio inaitwa Daz Records, lakini pia Mo Dozen ni mjasiriamali. Mo Dozen pia anasimamia baadhi ya wasanii ambao hawana uwezo wa kurekodi, hawana uwezo wapi waanzie. Hiyo ndo ufahamu kwamba Mo Dozen ana kitu hicho cha kuwa support wasanii bila kuwatoza pesa, zaidi tu ya kumsaidia, yani kulipa umeme kwa ajili ya producer ili tuweze kumlipa kiasi, tena sio kiasi kikubwa cha kumkwamisha mtu, yani kiasi, yani yeye anafanya, lakini sisi tunamsimamia free. Baadaye kama ngoma ikiwa hiti ndo tunafanya kama vile unavyoona, mtu akisikiliza, kama mtu kuna mtu mwingine kuweza kumsupport basi anamsupport, lakini sema mtu akiwa ameshapata jina, labda imeshakuwa viral ile ngoma, basi mimi sina haki ya kusema kwamba hii ngoma ni ameifanyia kwangu, kumweka limit hiyo sinaga kabisa hiyo tabia, na sitaki kuifanya hiyo, kwa sababu tayari nimeshasimamia wasanii na hakuna chochote nilicholipwa, na sitaki, kwa sababu nimeamua kumsupport. Yeah.
Mimi nakushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Lakini pia fans wanaoniangalia sasa hivi Lokoma TV kama sikosei, waendelee kunisupport mimi Mo Dozen, lakini pia mimi pia kuna vijana ambao na support pale Dozen Brand Music.
Waende pale YouTube channel, unaanza na MO, unaacha nafasi, unaandika Dozen. Na kingine pia kama we ni msanii ambaye mchanga, sio tu msanii mchanga, msanii yoyote ambaye unataka kufanya kazi na mimi kwa ajili ya kuniboost studio yangu iende mbele zaidi, msanii mkubwa, niko na maproducer tofauti tofauti, ikimaanisha niko na Bani Music, lakini pia niko na Benga, niko na Black Shine na maproducer wengi tu, na yoyote unataka unaweza kumchagua na kazi zinafanyika. Lakini pia kingine, nina ngoma nimefanya na MC Kinata, soon naweza kuiachia kwa ndugu yangu, ni kwenda kunisupport Mo Dozen, rais wa Kunyumba, CEO Dozen Brand Music. Uende pale ukanifollow Instagram Mo Dozen Official, uende ukacomment, ukalike YouTube yangu channel Mo Dozen, ukasubscribe, yani ukafanye fujo, yani nikitoka hapa nikiingia hivi nione kabisa ya Mo Dozen kuna kitu amekiona kwa mashabiki. Yo, kwa hiyo naomba ndugu zangu fans ambao mnaangalia Lokoma TV, bana, kitu ambacho ukifahamu, mimi bana naitwa Mo Dozen, rais wa Kunyumba, CEO Dozen Brand Music. Lakini ni nini unajua? Mpunga kidogo, nyama lundo. Na maanisha yani mwanangu, tuna vitu ambavyo amazing ambavyo unajua kabisa ukija Dozen Brand utaenjoy. Nirudie, mpunga kidogo, nyama lundo.